Wewe sio mtu wa kawaida, mimi sio wa kawaida, mimi sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida. Yuko Yesu Kristo ndani yangu, sio mimi niishie, bali Kristo ndani yangu. Unanisikia? Unanisikia? Tulipoona kabila la ukame, tukakubaliana kufunga siku 3. Mungu atuondolee hofu ya ukame. Baada ya kufunga, mvua inazoendelea ni majibu ya maombi yetu. Shangilia kama makofi kama unaelewa. Kiasi gani uliona nafasi? I don't know. Kiasi gani inakupa kujua uliona nafasi kuleta ukombozi kwa taifa letu. Baada ya maombi yale ya kawaida, si mvua zinaendelea hata sasa. Shangilia kwa makofi. Mikoa mbalimbali hawaelewi mvua kwa wingi sasa hizi zimetoka wapi? Huko Iringa, hapo Mufindi, hapo Singida. Bwana asifiwe. Hata huko kwetu Mbeya. Bwana asifiwe. Wewe Mungu anakungojea kiasi gani utamruhusu Mungu atende kazi pamoja na wewe, lakini ukijua kanuni za Mungu tenda kazi pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli tunajifunza kutoka kwao, maana hao ndio Mungu aliwafanya kwanza awafanye kwa watoto wake, ili aweze kuwakabidhi mambo mazito, aweze kuwaridhisha mambo makubwa, na kupitia kwao tuna vitu vya kujifunza. Wana wa Israeli katika mateso yao, katika dhiki zao, walijua yuko Mungu mwenye huruma. Walipoona mateso wamepata, wakamlilia Bwana. Walipomlilia Bwana katika shida zao, akawaponya na kuwaokoa katika mateso yao yote. Bwana asifiwe kanisa.